Asanteni sana. Nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava aje awasilishe maoni ya kamati.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii fungu 69 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, ili kurahisisha mtiririko wa maudhui pamoja na kuzingatia masharti ya kanuni ya 142 ya kanuni za Bunge yanayohusu taarifa yote ya kamati inayowasilishwa bungeni, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni utangulizi unaotoa msingi wa uchambuzi na mawanda ya uchambuzi. Sehemu ya pili inayochambua na kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024. Sehemu ya tatu inachambua makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Sehemu ya nne inafafanua maoni ya kamati na ushauri unaotolewa kwa serikali, na sehemu ya tano ni hitimisho na msimamo wa kamati. Uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili kamati imezingatia mambo yafuatayo. Moja, uzingatiaji wa maoni na ushauri uliotolewa na kamati wakati wa kujadili makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mbili, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyoidhinishiwa fedha na Bunge. Tatu, utekelezaji wa majukumu na vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Nne, hali ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, na tano ni mwenendo wa upatikanaji wa fedha za matumizi kutoka hazina. Uzingatiaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, katika kulisaidia bunge lako tukufu kutekeleza majukumu yake la kuishauri serikali, tarehe 2 Juni 2023 wakati wa uwasilishaji wa hotuba ya mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2023/2024, kamati ilitoa maoni na ushauri kuhusu mambo 19. Sehemu kubwa ya ushauri umezingatiwa. Kamati inaipongeza serikali kwa hatua hiyo na kuendelea kusisitiza kuzingatia maoni na ushauri unaotolewa na kamati pamoja na waheshimiwa wabunge katika kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Hata hivyo, kamati ilibaini kuwa kuna baadhi ya maoni na ushauri ambao bado utekelezaji wake hauridhishi kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 117 fasili ya kwanza kanuni za Bunge, kamati ilifanya ziara katika mikoa minne ya Lindi, Pwani, Dar es Salaam na Tanga ili kukagua baadhi ya miradi iliyotekelezwa na Wizara ya Maliasili na Utalii katika maeneo hayo. Miradi hiyo ni mradi wa kuwezesha watalii katika hifadhi ya urithi wa dunia ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara unaotekelezwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, mradi wa Uviko 19 Pugu Kazimzumbwi unaotekelezwa na Wakala wa Misitu Tanzania TFS, mradi wa kituo cha kutangaza utalii kidijitali Destination Digital Marketing Command Center DDMCC unaotekelezwa na Bodi ya Utalii Tanzania TTB, na mradi wa nne ni mradi wa kukuza utalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Utekelezaji wa vipaumbele na majukumu ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara imefanya majukumu mbalimbali ikiwa ni utekelezaji wa vipaumbele vyake. Majukumu hayo yanaonekana katika ukurasa wa 37 hadi wa 66 wa randama ya mpango wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii fungu 69 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kamati katika uchambuzi wake, kamati ilifanya uchambuzi juu ya utekelezaji wa vipaumbele hivyo na taarifa kamili ya kamati inaonekana kwenye taarifa yetu. Hatua iliyofikiwa katika ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 773 milioni 268 laki 687 elfu 705.4. Hadi kufikia Februari 2024, hatua ya ukusanyaji wa maduhuli ilifikia shilingi bilioni 664 milioni 993 laki 2 na elfu 3 299.66, sawa na asilimia 86 ya lengo la makusanyo lililoidhinishwa na Bunge. Kiwango hicho kinaashiria mwenendo mzuri wa ukusanyaji wa maduhuli. Uchambuzi zaidi unaonekana katika taarifa yetu na kielelezo namba 1 cha taarifa hii. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha za matumizi kutoka hazina. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara iliidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 654 milioni 668 laki 2 na elfu 8 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo.
Hadi kufikia Februari 2024, wizara ilikuwa imepokea shilingi bilioni 406 milioni 884 laki 441 886 sawa na asilimia 62 tu ya fedha iliyoidhinishwa na Bunge. Katika fedha hizo, asilimia 68.3 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na asilimia 45.14 zilikuwa kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Taarifa zaidi inaonyeshwa kwenye kielelezo namba 2. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo si wa kuridhisha, hali inayoweza kuathiri upatikanaji wa tija iliyokusudiwa katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa. Changamoto hii inachangiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kushindwa kuwa na mpango bora wa matumizi ya fedha zilizopelekwa na hazina. Hali hii ilionekana kwa wizara hii kupewa kibali cha matumizi ya fedha ya baadhi ya miradi ya maendeleo jumla ya shilingi bilioni 52 zilizovuka mwaka wa fedha 2022/2023. Hata hivyo, hadi kufikia Februari 2024, wizara hiyo ilikuwa imetumia kiasi cha shilingi bilioni 47 tu ya fedha hizo, huku kiasi cha shilingi bilioni 5 zikiwa hazijatumika. Sehemu ya tatu ni uchambuzi wa mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua na kujadili mpango wa makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Uchambuzi wa kamati ulijielekeza katika maeneo yafuatayo. Moja ni makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2024/2025, makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ulinganisho wa bajeti ya wizara dhidi ya bajeti ya taifa na mambo muhimu yanayogusa sekta ya maliasili na utalii. Makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2024/2025, Wizara ya Maliasili na Utalii fungu 69 inakadiriwa kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 968 milioni 842 na 18,480. Makadirio haya yameongezeka kwa shilingi bilioni 195 milioni 573 laki 330 elfu 774.6 sawa na asilimia 25.29 ikilinganishwa na makadirio ya mwaka wa fedha unaokwisha. Taarifa zaidi inaonyeshwa kwenye kielezo namba 3. Makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza mpango na vipaumbele vilivyowekwa katika wizara hii kwa mwaka wa fedha 2024/2025, Wizara ya Maliasili fungu namba 69 inakadiriwa kutumia shilingi bilioni 348 milioni 125 laki 419 ukilinganisha na makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 693 na 83 661 kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024. Taswira halisi ya matumizi inaonekana katika kielezo namba 4. Mambo muhimu yanayogusa sekta ya maliasili na utalii. Changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeshuhudia migogoro kati ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Kamati imebaini sababu mbalimbali zinazochangia migogoro hiyo, hali ambayo imegeuka kuwa changamoto kubwa inayokabili sekta ya maliasili na utalii nchini. Sababu hizo ni pamoja na ongezeko la watu na uanzishaji wa shughuli za kibinadamu karibu na maeneo yaliyohifadhiwa na kwenye shoroba za wanyamapori, kukosekana au kutokuzingatiwa kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji vinavyopakana na maeneo yanayotumiwa na wanyamapori, mabadiliko ya tabia ya nchi, ongezeko la mimea vamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa na ongezeko la wanyamapori. Mheshimiwa Spika, katika mamlaka za serikali za mitaa 184 nchini, takriban halmashauri 91 zinakabiliwa na changamoto hii, ikiwa ni sawa na asilimia 49.5 ya halmashauri zote nchini. Hata hivyo, miongoni mwake halmashauri 44 zimeonekana kukumbwa na changamoto kwa kiasi kikubwa zaidi ukilinganisha na nyingine. Athari zinazotokana na migongano ya binadamu na wanyamapori ni pamoja na uharibifu mkubwa wa mazao, mifugo kujeruhiwa na kuuawa, binadamu kujeruhiwa na kuuawa, na uharibifu mkubwa wa miundombinu kama vile barabara, nguzo za umeme na miundombinu ya maji. Wanyama wanaoleta changamoto kubwa ni pamoja na tembo, mamba, viboko, nyumbu, ngedere na nyani. Hali hii inaongeza kiwango cha umaskini miongoni mwa wananchi wanaokabiliana na changamoto hii, hivyo kuzorotesha ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imechukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto hiyo. Kamati imepongeza serikali kwa hatua ambazo imechukua. Pamoja na hatua hizo, bado changamoto hii ni kubwa. Kwa hiyo kamati inaitaka serikali kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha inatekeleza mipango iliyojiwekea kwa wakati katika kukabiliana na tatizo hilo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali imekuwa ikitoa kifuta machozi na kifuta jasho kwa wananchi walioathirika na matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu kwa mujibu wa kanuni ya kifuta jasho na kifuta machozi ya mwaka 2011. Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko miongoni mwa wananchi walioathirika kuwa kiwango kinachotolewa ni kidogo na hakitolewi kwa wakati. Changamoto ya migogoro baina ya askari wa uhifadhi na wananchi.
Mheshimiwa Spika, kamati inatambua na kuthamini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na askari wa uhifadhi nchini, kwani wamesaidia katika kukabiliana na kudhibiti matukio ya ujangili wa wanyamapori na kuzuia uvamizi wa maeneo ya hifadhi. Hata hivyo, kumekuwa na baadhi ya matukio ya migogoro baina ya askari wa hifadhi na wananchi. Migogoro hiyo imezaa uhasama ambao umesababisha matukio ya kushambuliana na kusababisha majeraha, ulemavu na wakati mwingine vifo baina yao. Mheshimiwa Spika, pia kumekuwa na malalamiko ya wananchi kukamatwa, kuteswa na kubambikiwa kesi na baadhi ya askari wa uhifadhi, hali inaongeza uhasama baina yao. Mathalan, katika moja ya tukio ambayo mahakama imethibitisha mwananchi kubambikiwa kesi na askari wa uhifadhi ni lile la mwananchi aitwaye Richard Changei Ng'ombe, mkazi wa wilaya ya Serengeti. Maelezo zaidi kuhusu kesi hiyo ambayo ni rufaa ya jinai namba 40809 ya mwaka 2023 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Musoma ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa rejea na kumbukumbu nzuri za bunge lako, ninaomba pia kuweka mezani kwako hukumu ya kesi hiyo. Uchambuzi wa kamati umebaini sio tu malalamiko ya wananchi kubambikiwa kesi, bali kumekuwa na matukio ya wananchi kulalamika kutaifishwa kwa mifugo yao kinyume na utaratibu. Kamati inaitaka wizara kuhakikisha inafanya uchunguzi na kuwachukulia hatua za kinidhamu na kisheria baadhi ya askari wanaokiuka maadili ya kazi yao na kutenda kinyume na sheria. Pia wizara ianze mchakato wa kuboresha mtaala wa jeshi usu utakaosaidia kuboresha utendaji wa jeshi hilo. Changamoto ya ufinyu wa bajeti, rasilimali watu na rasilimali watu kwa taasisi za TAFORI na TAWIRI. Mheshimiwa Spika, pamoja na umuhimu wake katika sekta ya maliasili na utalii, taasisi hizi zinakabiliwa na changamoto kubwa ya ufinyu wa bajeti na rasilimali watu, hali inayochangia taasisi hizi kuwa na madeni, kuwa na uchakavu wa miundombinu ya majengo na kukosa vifaa vya kisasa vya kufanyia tafiti. Kwa mfano, taasisi ya TAFORI ina upungufu wa wafanyakazi kwa zaidi ya asilimia 55, huku ikidaiwa jumla ya shilingi bilioni 1,390,919,622. Kwa upande wa taasisi ya TAWIRI, changamoto kubwa ni kukosekana kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kufanya sensa ya wanyamapori katika mifumo ya ekolojia 11 iliyopo nchini. Aidha, taasisi hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 1985 haina jengo la ofisi za makao makuu. Ucheleweshaji wa fedha za jumuiya za wanyamapori. Mheshimiwa Spika, kabla ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2020, suala la kukusanya na kugawa fedha za WMA lilikuwa chini ya wizara kupitia TAWA. Baada ya mabadiliko haya ya sheria, jukumu la kukusanya fedha za wanufaika linatekelezwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kisha kuhifadhiwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Hali hiyo inachangia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za WMA, hivyo kusababisha kukosekana kwa fedha za uendeshaji wa ofisi, ulinzi wa rasilimali za wanyamapori na kudhoofisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo vijijini. Upungufu wa huduma za malazi ya watalii nchini. Mheshimiwa Spika, Tanzania ina huduma za malazi takriban 10,432. Miongoni mwa huduma hizo za malazi, huduma 1437 sawa na asilimia 13.8 zina hadhi ya juu ya kulala wageni. Huduma za malazi zilizopo katika maeneo yanayosimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii ni 261 kati ya huduma zote 1437. Huduma za malazi 8995 sawa na asilimia 86.2 ni nyumba za kulala wageni, yani guest houses, ambazo zina huduma za chini. Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa ubinafsishaji, serikali ilifanya uamuzi wa kubinafsisha hoteli na loji 23 ambazo kati ya hizo loji 4 zipo ndani ya hifadhi. Loji hizo ni Seronero na Lobo zipo katika hifadhi ya Serengeti, Mikumi Wildlife Lodge iliyo katika hifadhi ya Mikumi, Ngorongoro Wildlife Lodge iliyo katika mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, kufuatia ongezeko kubwa la watalii wanaoingia nchini na hali ya huduma malazi iliyoonyeshwa hapo juu, kamati inaitaka serikali kuzirudisha hoteli zote ambazo wawekezaji wake wamekiuka mikataba ya uwekezaji. Aidha, serikali iweke mazingira rafiki ya utekelezaji wa mwongozo wa uwekezaji katika sekta ya utalii pamoja na kutumia fursa za matukio ya utangazaji wa utalii kutangaza na kuvutia uwekezaji katika huduma za malazi, hususan ujenzi wa hoteli zenye hadhi ya kati na ya juu katika maeneo yanayosimamiwa na wizara. Maboresho katika mpango na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, katika kikao cha kupitisha bajeti ya wizara katika ngazi ya kamati siku ya Ijumaa tarehe 22 Machi 2024, kamati ilipata nafasi ya kushauriana na wizara, hivyo kwa pamoja kubeba ajenda ya nyongeza ya ukomo wa bajeti kwenda kwenye kikao cha mashauriano na serikali kuhusu ongezeko la bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tarehe 6 Mei 2024, kamati ilipokea taarifa ya serikali kupitia kwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuhusu maboresho ya mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024 katika maeneo mawili ambayo ni utaratibu mpya wa kukusanya mapato kwa taasisi za TANAPA na Ngorongoro na ongezeko la ukomo wa bajeti kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa maeneo hayo kama ifuatavyo. Utaratibu mpya wa makusanyo na matumizi kwa taasisi za TANAPA na Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, kamati ilitaarifiwa kwamba serikali imeridhia ushauri wa muda mrefu wa bunge lako tukufu kuruhusu taasisi za uhifadhi za TANAPA na Ngorongoro kukusanya na kutumia mapato yao. Kutokana na uamuzi huo, kamati ilitaarifiwa kuwa makadirio ya matumizi ya TANAPA yameongezeka kwa shilingi bilioni 70 na matumizi ya Ngorongoro yameongezeka kwa shilingi bilioni 27. Mheshimiwa Spika, kamati inapenda kuipongeza serikali kwani uamuzi huu ni wazi kuwa serikali inaheshimu ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inalipa bunge mamlaka ya kuisimamia na kuishauri serikali. Aidha, kamati inaitaka serikali kuweka usimamizi madhubuti katika matumizi ya fedha za umma kwenye taasisi hizi ili kuzuia matumizi mabaya ya ubadhirifu wa fedha za umma. Ongezeko la bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea taarifa kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii fungu 69 limeongezewa bajeti kwa kiasi cha shilingi bilioni 19 ili kupunguza baadhi ya changamoto zinazosababishwa na ufinyu wa bajeti. Katika fedha hizo, kamati ilijulishwa kuwa wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 14 sawa na asilimia 74 ya nyongeza hiyo katika matumizi mengineyo na bilioni 5 sawa na asilimia 26 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati haikuridhika na mgawanyo wa nyongeza hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Sababu hizo ni baadhi ya taasisi za wizara kutokuwa na ofisi, baadhi ya taasisi za wizara kuwa na mzigo wa madeni na uchakavu wa miundombinu na changamoto wanyama kuvamia na wanyamapori wakali na waharibifu kuvamia makazi ya wananchi. Hivyo ni maoni ya kamati kwamba ongezeko hili halitakuwa na tija kwa wizara kwa sababu haliendi kushughulikia changamoto za msingi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba taasisi zimeruhusiwa kukusanya asilimia 6 na kutumia kwenye utangazaji wa utalii, bado shilingi bilioni 1 imeongezeka kwenye idara ya utalii kwenye kutangaza utalii, safari za nje, kubaini vivutio na mazao mapya ya utalii na kufanya utafiti. Kazi hizi ni kazi za msingi za bodi ya utalii na sio wizara. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, katika nyongeza hiyo shilingi bilioni 2 zimeelekezwa katika ujenzi wa mfumo wa TEHAMA ujulikanao kama Tanzania Safari Booking Platform. Kamati imebaini kwamba fedha hizo zimetengwa kutekeleza mradi ambao hauna andiko la awali wala gharama halisi za mradi. Pamoja na manufaa yanayotarajiwa na mfumo huo, maandalizi ya utekelezaji hayajafanyika na hivyo fedha hizi zinaweza kutumika vibaya. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi wa kamati imebaini kuwa ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kituo cha kutangaza utalii kidijitali DDMCC ambacho kamati ilikitembelea, kuna sehemu ya mfumo wa kufanya miadi kwa maana ya booking na kuwaunganisha watalii kutoka nje ya nchi na huduma za hoteli na usafiri ijulikanayo kama Travel Companion. Kwa hiyo kujenga mfumo kama huo ndani ya wizara hiyo ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kutokubaliana na matumizi ya nyongeza, serikali ilipewa siku 15 ili kutafakari na kuona namna ya kufanya mabadiliko. Serikali ilikubaliana na kamati na kuahidi kwenda kushughulikia jambo hilo kwa kuzingatia ushauri wa kamati. Jambo la kusikitisha, kikao kilichofanyika tarehe 21 Mei 2024 ili kupokea utekelezaji wa mapendekezo ya kamati, kamati ilitaarifiwa kwamba mabadiliko hayawezi kufanyika kwa sababu vitabu vimefungwa, jambo ambalo si sahihi. Mchakato wa kufungaji wa vitabu vya bajeti unafanyika baada ya kupitisha sheria ya matumizi. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii, sasa naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Maoni ya jumla. Serikali itoe fedha za miradi ya maendeleo kama zilivyoidhinishwa na bunge lako tukufu ili utekelezaji wa miradi hiyo ufanyike kwa ufanisi na kuleta tija iliyokusudiwa. Serikali iendelee kupunguza utegemezi wa fedha za nje kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwani upatikanaji wake sio wa uhakika, jambo linaloweza kuathiri utekelezaji wa miradi hiyo. Serikali isimamie kikamilifu utendaji wa taasisi ambazo zinakusanya maduhuli kupitia mfumo wa MNRT Portal na kuziba mianya ya upotevu wa mapato ili kuhakikisha zinaongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa ufanisi. Maoni mahususi kuhusu maeneo mahususi yanayogusa Wizara ya Maliasili na Utalii. Changamoto ya migogoro ya mipaka katika maeneo ya hifadhi na vijiji vinavyozunguka hifadhi. Kamati inashauri serikali Wizara ya Maliasili na Utalii ishirikiane na wizara nyingine za kisekta ili iweze kupima na kufanya utambuzi wa mipaka halisi itakayoondoa migogoro kati ya hifadhi na wananchi wanaoishi na kuzunguka maeneo ya hifadhi. Mbili, iweke alama zinazoonekana katika mipaka ya hifadhi ili kupunguza na kuondoa migogoro ya ardhi baina ya hifadhi na wananchi. Tatu, ihakikishe panakuwa na ushirikishwaji wa wizara za kisekta, taasisi zingine na serikali na wananchi, taasisi zingine za serikali na wananchi wakati wa uwekaji wa alama za mipaka, uanzishwaji wa hifadhi na uanzishwaji wa vijiji. B, changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kamati inashauri serikali kuwa ichukue hatua stahiki za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazosababishwa na mwingiliano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Mbili, ishirikiane na wizara nyingine za kisekta kuongoa shoroba za wanyamapori kupitia zoezi la kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Tatu, iboreshe kanuni na viwango vya kifuta machozi kwa wananchi kutokana na madhara yanayosababishwa na wanyamapori ili vizingatie hali halisi ya maisha na thamani ya uharibifu au madhara yanayopatikana. C, changamoto ya migogoro baina ya askari wa uhifadhi na wananchi. Kamati inashauri kuwa serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi maeneo yanayozunguka hifadhi, ikiwa ni pamoja na askari wa hifadhi, ili kuboresha mahusiano baina yao. Ihakikishe inawachukulia hatua za kisheria na kutoa taarifa kwa wananchi na wawakilishi wao juu ya hatua zilizochukuliwa kwa askari wa hifadhi ambao watabainika wanashiriki katika vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wananchi wanaozunguka hifadhi. Hali hii itaongeza uwajibikaji kwa askari wa uhifadhi na kuondoa dhana kwa jamii kudhani kuwa askari wa hifadhi wanalindwa na serikali hata katika makosa ya wazi. Tatu, iweke utaratibu wa kufidia hasara inayotokana na kubainika kwa vitendo vya baadhi ya askari wa uhifadhi kuharibu mali za wananchi. Nne, itekeleze mpango wa kurejesha kwa jamii CSR kwa jamii zinazozunguka hifadhi ili kuhakikisha jamii hizo zinanufaika na shughuli za uhifadhi na utalii zinazoendelea katika maeneo wanayopakana nayo. D, changamoto ya vitendea kazi na rasilimali watu kwa taasisi za TAFORI na TAWIRI. Kamati inashauri serikali kuwa iandae mpango mkakati wa ajira za muda mfupi, kati na muda mrefu ili kupunguza na kuziba pengo la watumishi katika taasisi hizi muhimu kwa maendeleo ya sekta za uhifadhi na utalii. Iweke mkakati utakaoiwezesha TAWIRI kufanya sensa ya wanyamapori katika mifumo 11 ya ekolojia nchini. Changamoto ya ucheleweshaji wa fedha za jumuiya za wanyamapori WMAs. Kamati inaishauri serikali kuwa irejeshe fedha za WMA zinazodaiwa na jumuiya hizo kwa mujibu wa kanuni ili kusaidia ufanisi katika kutekeleza majukumu yao ya uhifadhi na utalii. Ifanye marekebisho ya sheria ya fedha mwaka 2020 ili kuruhusu fedha zinazotakiwa zinazotokana na shughuli za ndani ya WMA kulipwa moja kwa moja kwenye WMA zenyewe. Changamoto ya uhaba wa huduma za malazi. Kamati inashauri serikali kuwa ichukue hatua za haraka kurudisha hoteli na loji toka kwa wamiliki waliobinafsishiwa hoteli na loji za serikali ambao wamekiuka masharti ya mikataba yao na kuziboresha hali itakayopunguza uhaba wa huduma za malazi ya watalii nchini. Wizara ya Maliasili na Utalii ishirikiane na Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwenye kutangaza fursa za uwekezaji wa huduma za malazi katika maeneo yanayomilikiwa na wizara na sehemu zilizo karibu na vituo vya utalii nchini. Utangazaji wa vituo vya utalii. Kamati inaishauri serikali kuwa iandae na kutekeleza kikamilifu mikakati madhubuti ya kutambua na kutangaza vivutio vingine vya utalii kama ilivyo kwenye utalii wa wanyamapori ili kuongeza wigo wa mapato yatokanayo na utalii. Ihakikishe inatenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kituo cha kutangaza utalii kidijitali DDMCC ili kiweze kufanya kazi kama ilivyotarajiwa na kuleta tija iliyokusudiwa. Ishirikishe sekta binafsi na wadau wengine wa sekta ya utalii katika kuibua na kutangaza vivutio vipya vya utalii ili kuvutia watalii wengi zaidi. Mpango wa makadirio na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, kamati haijakubaliana na matumizi ya shilingi bilioni 16 kati ya shilingi bilioni 19 zilizoongezwa. Sababu ya kutokubaliana na matumizi hayo ni kama nilivyozibainisha hapo juu. Kamati inapendekeza ongezeko hilo lielekezwe katika maeneo yafuatayo: ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya TAWIRI, ukarabati wa miundombinu ya ujenzi na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika vyuo vya FIT Moshi, Olmotonyi Arusha na Pasiansi Mwanza, kushughulikia changamoto ya wanyama wakali na waharibifu ikiwa ni pamoja na kuongeza vizimba vya mamba na viboko kwa kuzingatia kanda zile changamoto kubwa, ujenzi wa vituo vya askari wa wanyamapori na ongezeko la fedha kwenda TAWA ili kuongeza idadi ya mabwawa katika mapori tengefu na mapori ya akiba. Fedha nyingine kwenda TAFORI kwa ajili ya kusaidia kulipa madeni na kushughulikia uchakavu wa vifaa na miundombinu ya ujenzi.
Kiasi kingine cha fedha ndiyo kielekee kwenye matumizi mengineyo, yani OC. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati inakusudia kuleta adenda mabadiliko ya fungu 69 kuhusu matumizi ya fungu hili wakati wa kupitisha vifungu. Na endapo itakupendeza, kamati inaomba jambo hili ulielekeze kamati ya bajeti ilishughulikiwe kwa mujibu wa kanuni ya 124 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Maoni kuhusu kufanya mabadiliko kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, serikali ifute marekebisho ya sheria ya fedha mwaka 2020 yaliyofanyika kwenye sheria ya hifadhi za taifa na sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili kurejesha utaratibu ambao kamati ilitaarifiwa umekwisha kubaliwa na serikali wa kukusanya na kutumia. Kuweka masharti maalum yatakayotaka bajeti za taasisi hizo kuchambuliwa na kuidhinishwa na Wizara ya Fedha pamoja na msajili wa hazina kabla ya kila mwaka wa fedha kuanza ili kuzuia ubadhirifu wa fedha za umma unaweza kujitokeza kwa taasisi hizo. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya kamati kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa Bunge kwa namna ambavyo mmekuwa mkitimiza majukumu yenu kwa weledi mkubwa na hivyo kuwezesha bunge letu tukufu kutimiza wajibu wake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, napenda kwa moyo wa dhati kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa ushirikiano na jinsi walivyojitoa kikamilifu katika kipindi chote cha ziara za ukaguzi wa miradi iliyotengewa fedha na uchambuzi wa bajeti ya wizara hii hadi kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyoorodheshwa katika taarifa hii yaingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kipekee na kwa upendeleo nitumie nafasi hii kuwashukuru wana CCM na wapiga kura wa jimbo la Korogwe Vijijini kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia katika kazi yao ya kuwakilisha hapa bungeni. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki mbunge, Naibu Waziri Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula mbunge, na washukuru pia watendaji wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas pamoja na Naibu Katibu Mkuu CP Benedict Wakulyamba kwa ushirikiano na mchango wao katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa muhimu, na kwa namna pekee naomba niwashukuru watumishi wote wa Bunge wakiongozwa na Katibu wa Bunge Ndugu Ninela J Mwihambi NDC kwa kuongoza vyema na kuratibu shughuli za kamati na Bunge kwa ujumla. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba bunge lako tukufu lipokee na kwenye taarifa hii pamoja na taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii fungu 69 kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama ilivyowasilishwa awali na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.